Biashara za mtandaoni ni miongoni mwa maeneo yanayokuwa kwa kasi kubwa na hivyo kuingizwa katika mfumo wa ulipaji wa kodi. Biashara hii inahusisha uuzaji au ununuzi wa bidhaa na huduma kupitia majukwaa ya kidijitali, kwa mfano WhatsApp, Instagram, Facebook, TikTok, tovuti na majukwaa ya e-commerce kama Jumia au Kupatana. Ikiwa mtu anapata kipato kupitia majukwaa haya akiwa ndani ya Tanzania, basi anapaswa kujisajili TRA na kulipa kodi kama wafanyabiashara wengine wa kawaida. Mtakuwa mmeona sasa hivi mauzo mengi watu wana deliver tu, wanawasiliana kwenye mitandao na nini na nini, wanafanya biashara kubwa sana kupitia mitandaoni. Sasa huyu naye ni mfanyabiashara halali, anatakiwa afike TRA ajisajili, apate namba ya utambulisho, yani TIN inayotolewa bure na TRA. Basi kama atakuwa amefikia wigo wa kulipa kodi, aweze kulipa kodi. Kama utakuwa umejisajili TRA na kupata namba ya utambulisho wa mlipa kodi, hii itakuwezesha kupata mikopo kwenye mabenki. Unaweza kujisajili kwenye mfumo wa manunuzi, yani NeST, ukaweza kupata ushindani kwenye biashara nyingine. Lakini kama hujajisajili, hata wateja wako unaodili nao uaminifu unapungua, wanashindwa kukuelewa kama kweli wewe sio kishoka.
Sawa, hapo hapo pia nimepata kitu hapo. Sasa nikijisajili nalipa kodi kiasi gani?
Naam, asante sana. Ukijisajili, suala la kodi gani utalipa inategemea. Kiwango cha kodi kinacholipwa hutegemea kiasi cha mauzo ya mwaka anayoyafanya mfanyabiashara. Kwa mfano, kama mauzo yako ya mwaka hayazidi shilingi milioni 4, wewe huna kodi ya kulipa. Utapata namba ya usajili kawaida, TIN bure, na utatakiwa kutunza kumbukumbu. Lakini kama mauzo yako hayazidi milioni 4 kwa mwaka, huna kodi ya kulipa. Ikiwa mauzo yako yapo kati ya shilingi milioni 4 na yazidi milioni 7, basi wewe utakuwa unatakiwa kulipa kodi ya shilingi 100,000 ambayo nayo hulipwa kwa awamu 4. Ina maana hiyo 100,000 utalipa 25,000 kila awamu ya miezi 3. Kwa mauzo yanayozidi milioni 7 lakini yanafika milioni, yanayozidi milioni 11, yanazidi milioni 7 lakini yanazidi milioni 11, wewe utatakiwa kulipa kodi ya shilingi 250,000 ambayo nayo utailipa kwa awamu 4. Lakini mauzo kati ya milioni 11 hadi milioni 100, kiwango cha kodi ni asilimia tatu tu, asilimia 3.5 tu ya mauzo ya mwaka mzima. Wafanyabiashara hawa pia watalipa kodi kwa vipindi vinne katika mwaka kama wafanyabiashara wenye ofisi wengine wanaofanya biashara kawaida kwa awamu 4. Kwa mfano wewe ndo maana hapa tunasisitiza kwamba watu wahakikishe wamenunua mashine za EFD. Ukiwa unatumia mashine ya EFD ni rahisi kabisa kujua mzunguko wako kwa mwaka ni shilingi ngapi. Kwa hiyo na unaweza ukatabiri kodi yako ni kiasi gani, maana itakuwa ni mzunguko wako mara asilimia 3.5 tu ndo kodi utakayotakiwa kulipa. Nayo sasa ukishaikadiria unailipa kwa awamu 4, unaigawanya kwenye vipindi vinne. Utalipa Januari, Machi, Machi, Juni, Juni, Septemba, Septemba, Disemba. Na kwa sasa hivi ni kipindi cha Septemba ambacho ndo tunajaribu kuwahimiza walipa kodi wetu wawahi kulipa kodi mapema mnamo kabla ya tarehe 30 Septemba ili kuweza kuepuka adhabu na faini ambavyo kimsingi si havina afya kwenye biashara zao. Adhabu na faini ni sawa na virusi vinaenda kutafuna mitaji yao.